Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sasa naomba nichangie mchango wangu kwenye upande wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA kama walivyosema wenzangu inapewa 30%, lakini TARURA ina kilomita 130,000 na TANROADS wana kilomita 30,000. Sasa TARURA wanakuwa hawawezi kufanya kazi zao vizuri kwa sababu ya bajeti ni ndogo sana, na kwa sababu sheria hizi zilivyokuwa zinatungwa zamani ilikuwa bado hawajaunganisha zile barabara mkoa kwa mkoa, lakini kwa sasa hivi watu wa TANROADS wameshaunganisha barabara zao mkoa kwa mkoa na zingine wameshaunganisha wilaya kwa wilaya. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba ni shauri serikali au ni shauri waweze kubadilisha sheria ili watu wa TARURA waweze kuongezewa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna tatizo kubwa sana, hasa sisi wabunge tunapoenda kufanya mikutano yetu. Tunaenda kufanya mikutano yetu, tunaahidi wananchi kwamba hapa sehemu hii itajengwa barabara, na ndivyo tunavyokuwa tumeambiwa na watu wa halmashauri, lakini pia na watu wa TARURA wanakuwa wamepanga bajeti yao. Lakini ukiangalia sana unakuta kwamba TARURA wana matatizo ya bajeti. Dar es Salaam kuna matatizo makubwa ya barabara. Ukiangalia barabara za jimbo la Segerea, tuna barabara moja ambayo ni iko kata ya Kimanga. Sasa hivi hiyo barabara inajengwa kwa miaka 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tatizo kubwa ni bajeti. TARURA haina pesa ya kumalizia ile barabara iweze kumalizika. Lakini pia tuna barabara nyingi, mfano kama jimbo la Ukonga, barabara ziko kwenye hali mbaya, barabara ya Pugu, barabara ya Majoe, barabara ya Kitunda Banana, zote hizo barabara zinasubiri TARURA, lakini TARURA hawana bajeti. Wamepanga mwaka huu kwamba hizo barabara zitajengwa, walipanga mwaka jana hizo barabara zitajengwa, lakini haziwezi kujengwa kwa sababu bajeti hakuna. Sasa mimi nilikuwa nataka niwashauri wabunge wenzangu au nishauri serikali kwamba hii sheria ibadilishwe, TARURA waongezewe fedha ili waweze kupanga kuendana na mipango yao wanaoipanga. Lakini kama tutaendelea hapa kwamba TARURA watakuwa wanapewa 30%, haiwezekani. Itakuwa mipango yetu ya kusema kwamba tunajenga barabara fulani, barabara hazitajengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya sana. Ukiangalia kata ya Kipawa pale tuna Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3. Tunategemea kufungua airport ya kisasa Terminal 3, lakini opposite na hiyo airport barabara ni mbovu sana. Sasa tunasema kwamba tunakaribisha wawekezaji. Wawekezaji wanapokuja hapa inatakiwa pia miundombinu iwe mizuri. Sasa mwekezaji anatoka tu airport anakutana na barabara mbovu. Kwa kweli hiyo inamkatisha tamaa. Niwaombe sana tuangalie hili swala la kuongeza fedha kwenye mfuko wa TARURA. Kingine nilichokuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na ushirikiano wa hizi taasisi, mfano TARURA, DAWASA, Wizara ya Maji pamoja na TANESCO. Unakuta barabara imetengenezwa, TARURA wametengeneza barabara, baada ya miezi miwili DAWASA wanakuja wanachimba yale mashimo, wanapitisha miundombinu yao. Mashimo yale, mwenyekiti, yanakaa miezi hata 6 hayajawahi kuzibwa. Sasa huu pia ni upotevu wa mapato ya serikali, kwa sababu baada ya kuchimba wanakuja wanaziba, wanatengeneza vitu mara mbili. Mimi nilikuwa ninaomba kama inawezekana, kuna mradi ambao unafanyika sehemu fulani, hawa watu taasisi hizi za serikali ziweze kuwasiliana ili wakae waone kwamba hapa tunapitisha mradi fulani, sasa waweze kuweka miundombinu yao kwa pamoja. Sio TANESCO barabara imejengwa, TANESCO wamekuja, DAWASA wamekuja, TANESCO wanakuja, oh, hapa tunapitisha nini nguzo, kwa hiyo inabidi tubomoe barabara. Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti hilo jambo lifanyiwe kazi.